Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa bidada Nandy kuna baadhi ya mambo ambayo yanaendelea. Ameandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram na kufunguka mambo mengi sana kulingana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Ameandika mambo mengi ambayo yameumiza watu wengi sana, Watanzania wengi sana, kwa kile ambacho kinaendelea kwa mshikaji ambaye anaitwa Mr. Tonge Nyama, ambaye ametumia kama brandi ya hilo jina kwa ajili ya kunufaika kama ambavyo anasema mshikaji. Sasa Nandy anasema kwamba kupitia mwanasheria wake walikana kuyazungumza, lakini pia anakiri kwamba alipokea email kutoka kwa Mr. Tonge Nyama ambayo ilikuwa ikimuomba waweze kusettle na kuweka mambo sawa, lakini pande zote mbili inaonekana kwamba hawakufikia tamati, ndio maana wameamua kuishusha video ya Nandy ya Tonge Nyama. Sasa ameandika kwamba bro, naandika kwa uchungu sana, nalia kwa hasira sana. Nilikaa kimya ili ushauriane na roya wako kama mko sahihi, kwa sababu mlinipa barua nikiwa nimeweka video tu ya watoto wanaokula, mkasema nimetumia jina lake kwa faida zangu bila kujua ni wimbo. Wimbo umetoka, nikajua mtakaa chini muelewe kuwa sikuwa na nia hiyo mnalosema jina lenu, bali nimefanya sanaa kama watu wengine. Kumbe hamkutosheka kaka, mmeenda kufuta wimbo wangu YouTube, investment yangu yote mnataka izime sababu inaitwa Tonge Nyama. Mmenikosea sana. Wewe ni kijana unatafuta, basi kila mtu atafute kwa amani, ila hukutaka hivyo. Umetaka niumie nirudi nyuma. Hii siwezi vumilia. We are doing too much, we are investing too much. Sijui kama hata unaelewa. Da, acha lawyers wetu waongee, ila asante. So huu ni ujumbe wa bidada Nandy ambao alikuwa ameuandika akilalamika sana kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa kushushwa video yake YouTube ambayo inaitwa Tonge Nyama. So kilichopo hapa ni kuhusiana huyu jamaa Mr. Tonge Nyama ambaye ndo anatumia hiyo brand ya hilo jina, na jamaa ameshalisajili kule COSOTA, BASATA pia. Kwa hiyo ni amekuwa akitumia kwenye mashindano ya chakula, watu wakishindana kula na baadhi ya vitu kama hivyo, na Nandy naye pia alipromote hivyo na akatumia hivyo kama ambavyo jamaa huwa anatumia. Sasa likaleta mkanganyiko, jamaa akaongea na mwanasheria wake, lakini pia alitakiwa alipe Nandy kama alivyosema mwanasheria wake zaidi ya fedha za Kitanzania milioni 200 pamoja na kiredio ambao pia walikuwa akitumia kama promotion kwa bidada Nandy kupitia kazi za Nandy. So nadhani hawakukaa vizuri na kujadiliana na kukubaliana pande zote mbili, so wameamua kuishusha kabisa hiyo video ya Nandy ya Tonge Nyama. So imemuumiza sana, ameandika ujumbe mkubwa, amelalamika sana, amelia kama ambavyo anasema, kwa sababu amesema wana invest kwa kutumia nguvu kubwa, wanatumia nguvu kubwa sana kwenye uandaaji wa video nini, gharama zinatumika nyingi sana. So unapokuja kuishusha unakuwa umemkatili, umefanya vitu ambavyo nakuwa kwa kweli ndivyo sivyo. Hayo ndio maneno ambayo ameyasema bidada Nandy. Pengine tuendelee kusubiria, pengine itarudishwa ama kuna mambo mengine kadha wa kadha ambayo yataendelea. Wewe una mtazamo gani hapo chini kwenye comment? Mimi natoka ni bye bye until next time.